Jamani, nimewaambia niko na mtoto hapa anakaa na Bi Zainab. Bi Zainab kiukweli nimeshakuaga na watu wengi, lakini Bi Zainab kidogo sasa ananipa tabu na naendelea kumvumilia mjue, kwa sababu ni mzee. Yule ni mzee na anahitaji kuvumiliwa. Huyu ni binti ambaye anakaa naye leo, kaja asubuhi asubuhi ofisini kwangu, mbio analia machozi. Haya, kwanza ujambo?
Sijambo.
Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Judith.
Jude, unakaa na bibi?
Nakaa na bibi.
Umekaa naye mpaka sasa ni muda gani?
Karibia mwezi mmoja, maana nilionana naye tarehe 1 mwezi wa 3.
Tarehe 1 mwezi wa 3 ndio ulianza kukaa na bibi, kabla mjahama kule, si ndio?
Eh.
Haya, hebu niambie bibi na vituko vyake. Maanake bibi kila anayekaa naye anamwacha, kila anayekaa naye anamkimbia. Bibi ana tatizo gani, Judy?
Tatizo la bibi. Tatizo la bibi labda ni ubibi.
Ni ubibi, eh?
Kwa sababu bibi bwana. Yaani akifanya kitu kama sasa hivi ana akili ya kusahau sahau. Ugomvi unakuwa kwako uliye
Umeiba, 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 umeiba.
Umenifichia vitu vyangu.
Umeiba, umeficha.
Kwanza yeye mimi ananiambia naficha, maana mwizi anamuita anayemtoroka.
Aliyetoroka ndo anaitwa mwizi.
Kwamba amemuiba akatoroka. Sasa mimi ninaficha.
Alishakuhadithia amekaa na watu wangapi? Bibi amekaa na watu wengi.
Ameniambia ameishi na watu wanne sijui kwamba
Karibu 8. Kila tunayemtafutia kumsaidia bibi. Bibi anamaliza naye wiki huyo. Bibi anamaliza naye mwezi huyo.
Aliniambia na kusema kwamba mliwahi kumletea hadi wa kiume. Nikaona labda wa kike anamsumbua.
Wa kiume. Akaleta tukaleta, alikwambia wa kiume alifanya nini? Alikwambia?
Ati kwamba aliiba la TV akaondoka. Alimwambia kwamba bibi niko huku mimi nafanya usafi, hapo akaondoka zake. Kumbe ameondoka na TV.
Akamwibia TV. Ehe, bibi akakwambia aliiba TV.
Alisema kwamba aliiba TV.
Sasa na bibi alisema anampeleka kumsomea Albadili. Yule kijana akakubali. Wakaenda na bibi. Sasa bibi njiani mara anataka kumpiga, mara anamtukana, mara anamgombeza. Yule kijana akarudi akasema mimi kwa kweli siwezi. Kwa bibi akabaki sasa analalamika TV imeibiwa, TV imeibiwa, TV imeibiwa, TV imeibiwa. Haya, haya na wewe yamekukuta yapi niambie?
Mimi kama ugonjwa wangu niliosema, yeye ana ugonjwa wa kusahau. Akisahau unaiba, unaficha. Sasa mimi ananiambia kwamba yeye na Wakelewe, mimi ni Mkelewe, maana anasema ni watani wao. Kwa hiyo unakuta anakuambia usinitanie, utani wa kipumbavu, mimi siutaki, nataka vitu vyangu ni wa kipumbavu.
Utani wa?
Kwamba nimpe vitu vyake, unakuta hata sijavichukua.
Anakuwa amesahau alipoweka. Jana alitoka hapa nikampa 30,000 ya chakula ya kununua futari. Ehe, ikawaje?
Alikuja, alileta na pikipiki, mimi nikaa nafua. Nikaja kumpokea, nikaingiza vitu vyake ndani, nikarudi kuendelea kufua. Nimefua, nimefua, akaniita, njoo niwashie jiko niwe nakusaidia kupika, naona leo uko busy kufua. Nikasema eh. Nakasema lete nikusaidie mamangu kupika. Nikamwashia moto, nikamwacha anaendelea kupika, nikaendelea kufua. Baada ya hapo akaniita tena. Akawa sasa ameandaa vitambaa vyake anavyofungia hela na soksi zake anazoswalia. Akaniambia kwamba naomba hizo soksi uzifue na vitambaa vyangu. Nikavichukua nikaendelea kufua. Tumekaa, tumekaa, tukamaliza, tukala, tukalala. Usiku wa manane ananiamsha.
Wa saa ngapi huo?
Ilikuwa kama saa 8, maana muda umeenda sana.
Saa 8 za usiku. Amka, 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 amka.
Akaniita, Judy, Judy be, amka. Nikamuuliza umekuaje bibi leo usiku huu? Amka bwana, amka. Nikaamka. Akanambia hivi, naomba unipe hela zangu. Wewe mtu kweli kama unaishi na mtu, nimekupa kitu nimesahau kutoa hela yangu. Kwa nini usinipe?
Vile vitambaa sasa.
Kwa nini usinipe hela yangu ukaendelea wewe kukaa nayo? Basi nipe. Nimekumbuka nipe. Nikamwambia bibi mimi sina hela. Akasema hamna, nimeamka muda mrefu, nimetafuta hela zangu, sizioni. Nikaswali dua yangu ya sahau, ikanikumbusha kwamba ni wewe niliyekupa vitambaa, zilikuwemo zile hela. Nikamwambia kwamba hiyo dua yako ya sahau ikakueleza kwamba nimezichukua mimi. Haijanieleza kwamba ni wewe umechukua hela, ila Ya sahau.
Dua ya nini?
Nikajua kwamba ni wewe uliyefua ndio umechukua hizo hela. Kwa hiyo umenitunzia, sijasema umeiba, umenitunzia. Sasa nipe kama umesahau kunirudishia muda huo. Nikamwambia bibi mimi sijachukua hela. Hamna, mimi huo utani sitaki. Yaani kuhusu hela hapo sitaki, tusameheane mengine, lakini hilo siwezi kusamehe hata nusu. Naomba hela yangu.
Nikamwambia bibi, mimi sasa nikupe hela, nitaitoa wapi? Subiri sasa, siku imekaribia kufika, nichukue mshahara wangu nikupe. Hamna, hizo hela nazipeleka Ijumaa, nimepewa ni za watu, nizipeleke huko mjini.
Bibi muongo, si nilimpa mimi za kununua futari.
Mimi sasa kaniambia hivyo, sasa nataka nimrudishie. Nikamwambia bwana bibi sasa sijachukua hela. Akasema haya, kama unaona umeshalala, umesahau na wewe, maana hata mimi ninasahau. Lala, kusahau kuna mkubwa na mdogo. Kesho asubuhi unipe na mdogo.
Anakwambia. Anakwambia kusahau kuna mkubwa.
Nikalala kweli, lakini mimi sijalala. Nawaza sasa hizo hela nitamtafutia wapi? Na alizitoa mimi niko nje, sijui hata kwamba aliziweka wapi, na sijui ni wapi anaweka hela zake. Basi mimi nikaamka asubuhi, yeye mwenyewe kaniamsha. Aya, kumekucha, nipe hela zangu. 30 kabisa, 30 nipe. Nikamwambia bibi, bwana mimi sasa ninachoka, sijachukua hela zako hapo na ning'ang'a. Amna, yani kuhusu hilo mwanangu, tusitoane makosa, nipe hela zangu. Basi mimi nikasema sawa, kwa kuwa ulinielekeza Flora ananipa mshahara wangu, niende nikamuona anipe nikurudishie, ila ukizitafuta ukiziona, ukiona unipe ni wewe, ukiona uache basi. Yani hizo hela sio kama nimesahau, nilikupa vitambaa kina hela yangu, nipe hela yangu. Nikamwacha ndani, hata sijamwaga, niseme kwamba nimemwaga, nimemtoroka, nimeoga, nikaweza kuoga, nikavaa, nikatoka nje, nikamfungia.
Kwa hiyo saa hizi hajui ulipo.
Hajui kwamba niko wapi.
Umemfungia?
Nimerudishia tu mlango, maana yeye atakageuka yeye wazi.
Kwa hiyo hajui ulipo.
Nikaondoka, ndio sijamwaga.
Na nguo zako umeziacha.
Nimeacha kila kitu, nilivyokuja ndio hivi.
Kwa hiyo hajui ulipo.
Lakini mwanzo nilikuwa nimeshaanza kumwambia basi nipate mshahara wangu nikupe.
Akasemaje?
Akasema kwamba hamna, ninamchelewesha, maana yeye anataka hela Ijumaa na Ijumaa bado itakuwa haijafika tarehe 1.
Ijumaa ya wewe kumaliza mwezi. Kwa hiyo sasa umekuja nikusaidie nini?
Mimi nikasema basi niende kwa Flora anipe mshahara wangu ili nikampe nimalize matatizo. Maana hata nikichukulia hasira kwamba niondoke, kesho atasema aliniibia na huyo naye hela zangu 30,000.
Kama ambavyo aliibiwa TV, anaibiwa underskirt, anaibiwa skin tight, anaibiwa
Na shuka
shuka, anaibiwa mtandio, yaani bibi anaibiwa mno.
kila kitu anaibiwa, na hela aliibiwa 70,000. Kuna mdada aliiba 70,000, alikuwa umemleta wewe kuja kumuibia hela zake 70,000.
Nilimtafutia mdada wa kazi ili amsaidie bibi.
Akaondoka nazo. Sasa mimi nikaona hata nikisema niondoke, sawa, nina ndugu hapa Mwanza aliponitoa. Kesho atasema niliiba.
Kwa bora umvumilie tu.
Nimeona nimvumilie nimpe hela zake, na kwamba nampa naondoka, nampa nakaa. Akizipata atanipa. Na zikipotea basi, kama aliziacha kwenye mabasi basi.
Atakuwa. Naomba usije kumtoroka bibi. Ukiona umemshindwa kabisa bibi uje.
Simtoroki.
Uniambie mama, nimemshinda bibi yako.
Kwanza hata nisipokuja namwambia mwenyewe atakuja kukupa taarifa. Bibi naondoka, nimechoka.
Hautamtoroka.
Sasa yani kama ningekuwa wa kumtoroka, maneno aliyoniambia kuhusu ndala Ijumaa,
Ndala. Ilikuwaje?
ningeondoka kabisa.
Ilikuwaje Ndala?
Ndala zake zilipotea, ila zilikuwamo ndani. Akawa anataka kwenda msikitini.
Ilikuwaje? Nini kilitokea mpaka asizione?
Zilikuwa uvunguni. Sasa ulivyoniletea ile carpet nikatandika. Nilivyotandika nikapitishia kule kwenye kitanda chake. Sikuziona ndala kwamba zipo nizitoe, nikawa tu nimetandika. Sasa akataka kwenda msikitini, akaniambia nitafutie ndala zangu za njano. Nikamwambia bibi, si uvae hata hizo hapo zinakupendeza. Akasema hamna, nataka za njano nivae kuanzia juu mpaka chini, ndala zangu za njano nipe.
Alikuwa amevaa na nguo za njano.
Nikamwambia haya basi ngoja nikutafutie. Nikazitafuta sikuziona, na mimi kwa muda huo sikukumbuka kwamba ziko wapi. Nikamwacha. Akagomba, nipe ndala zangu.
Umeiba.
Unanifichia ndala. Kwa nini wewe mtoto wa kike wewe unanifichia ndala zangu? Umekuja hapa kunifichia vitu vyangu eh? Ndio maana mimi sipendi nikiwaambia bibi ni mkali, bibi hataki kukaa na watu. Kumbe ni nyie mnanichokoza. Sasa ndala zangu kwa nini unaficha? Basi mimi nikanyamaza, nikatoka nje, sikutaka kelele. Nikabeba nguo nikaenda kufua. Nikamwacha humo ndani anagomba. Baadaye hasira zikamshuka. Naomba niende kazini kwangu mama, nikukute usinitoroke eti. Nikamwambia sawa, njoo uchukue na hii nguo mwanangu utavaa. Akanibembeleza. Yaani yeye akimaliza kukufokea, kwa mpole, akiona umechukia, anakupa kinguo cha kubembelezea, utachukua hii mwanangu uvae.
Akakupa na nguo. Cha kukubembelezea.
Najua ulikuja bila nguo. Haya. Nikasema sawa.
Ngoja nichukue. Usinitoroke eti. Nikamwambia sasa sitakutoroka bibi. Sasa nikutoroke kwa nini?
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Akaenda, alivyorudi akalianzisha. Ndala zangu sitaki, sitaki mchezo wa kipumbavu. Hivi wewe mtoto una tabia gani?
Na huku ameshakubembeleza. Kwa mwisho wa siku kazipata.
Sasa hapo si anajua kwamba kwa kuwa nyumba ni moja, sasa ninaweza nikaondoka na vitu vyake. Msemo wake aliniambia hivi, unajua mimi sasa hivi wewe nakuogopa kwa kitu kimoja. Nilishawahi kuumwa na nyoka. Kwa hiyo nikiona mjusi ninajua ni nyoka mwanangu. Pengine wewe unanichukulia sawa tu. Nikamwambia kwa maneno yako nikuchukulie sawa. Unanitukana bila kosa tena nikuchukulie sawa. Kwa hiyo mimi ni mjusi ulishangatwa na nyoka. Hey, kuna watoto niliwaacha wakaniibia. Tena sio kama niliwaacha, waliniibia ndani.
Akiondoka nafunga nyumba au anakuachia nyumba?
Ananiachia nyumba. Sasa mimi kwa maneno yake yale nikamwambia bibi, kwa nini mimi nifiche ndala za 2000?
Hafungi.
Una vitu humu vya maana tu vya kuchukua nikapata nauli ya kunifikisha nyumbani kwetu kabisa Ukerewe. Sasa kwa nini nifiche ndala za 2000? Naomba nitafutie ndala zangu.
Kwa hiyo mwisho wa siku ulikuja kuziona.
Usiponitafutia leta kabisa, hata kama umeenda kuficha kwa ndugu, hata kama kwa jirani, nifuatie. Sasa ndo nikakumbuka zilikuwa maeneo fulani ya kitanda. Nikaenda kutoa ile carpet nikazikuta. Sasa hapo ndo nikampa, ndo nikalianzisha sasa.
Ulivyompa.
Unaona ulivyokuwa umeficha. Sasa nakwambia umeficha unakataa. Unaficha unakataa. Na aliyekwambia kwamba ziko hapo ni nani? Basi mimi kwa kuwa zimepatikana, sikutaka maneno nikamwacha.
Ehe, hebu nikuulize. Pale nilipowapeleka kuna yule dada anaishi pale jirani. Yeye na bibi vipi? Maana bibi alikuja jana kumshtakia, hataki nianike nguo, hataki sijui nifanye nini.
Ehe.
Ilikuwaje?
Yule dada na yeye pengine niseme ni mkorofi, lakini kwa bibi naye ikapambana. Bibi kama nilivyokuambia, bibi nguo zake zote chafu. Na kipindi tuko huku nilifuafua zingine, lakini bado zikawa nguo ni nyingi ni chafu. Kwa hiyo nilitoa furushi kwenda kufua. Siku ile unakuja, kuna vikamba kama viwili kaviweka nyuma ya nyumba yake. Nilianika kama shuka mbili tu zikawa zimejaa. Alafu zikawa ni nzito, mtu ulikuwa umeoza, zikadondoka. Nikachukua kamba tuliokwenda nayo nikafunga.
Ukafunga.
Sasa baada ya kuifunga, nilifunga kwenye dirisha huku na kule bafuni. Hakuwepo sasa yeye, alikuwepo mume wake. Jioni alipokuja basi akanyamaza. Kesho yake tena nikafua, maana siku hizi mimi kazi yangu kubwa ni kufua. Akanambia hivi, dada, samahani lakini kama nitakukwaza, huku sio pa kufungia kamba. Nikamwambia kwa nini? Hilo bafu sio imara, litadondoka. Nikasema sawa, nikarudisha nguo ndani. Baadaye alikuwepo na mume wake akaniita, yeye huyo dada. Njoo, mume wangu anakutafutia sehemu ya kufungia kamba, uangalie kama inafaa. Sikutoka nje mimi nilimwambia tu hivi, kama itafaa mnyie mmeona inafaa, basi nifungieni. Akafunga. Alipofunga akaja, akanambia hivi, njoo iangalie kama alipofungia unafika. Nikaiangalia nikamwambia ninafika. Basi nikawa nimefunga hapo, naanika. Nikamwambia hivi, nguo ni nyingi, kamba ninazo ndani hapo hazitoshi, nifungie nyingine huku hivi mbele. Akasema hapana, sio picha nzuri kwa watu wa huku. Kila mtu anasema umepamba mji, kila mtu anayepita hapo akija nyumbani atapita wapi?
Nguo zangu hapo bana hamna. Utakuwa pa kuanikia nguo ni huku nyuma, sio mbele ya mti.
Ukamwelewa.
Nikamwelewa, sikumwambia.
Sasa bibi yeye akalalamika nini?
Nikaacha.
Na
Bibi hakuwepo. Baada ya kuja akaniuliza, mbona hizi nguo zangu hujazifua? Nikamwambia bibi, na zilizofuliwa. Sasa unafua nguo, sabuni ilikuwa haipo, nalalamika. Sabuni imekuja na maji yapo ya bure, unashindwa kufua nguo. Nikamwambia nimefua, lakini kamba ni ndogo. Nimemwomba huyo dada nifungie huku mbele, akakataa. Akasema hivi huku mbele sio vizuri, haileti picha nzuri.
Ambao ni sawa, ambao ni sawa tu. Kule nyuma mlikofunga kamba sawa. Na swala la bibi kugombana naye kwa ajili ya kuvuta sigara ilikuwaje?
Bibi kuvuta sigara bana, tulilala ndani. Kila siku yeye anavuta, kila siku anavuta. Sasa walikuwa hawajazoeana na yule dada mfanyakazi wao. Walivyozoeana sasa wakawa wanataniana. Kesho yake tulivyoenda kulala tu akavuta sigara. Alivyovuta sigara akamuuliza bibi, hey, hivi wewe unavuta sigara? Akamwambia navuta.
Ndio.
Inaniumiza kifua. Kwa hiyo nifanyeje? Akaa mkali. Wewe nimevuta sigara hujazaliwa, unataka kunizuia? Yule bibi yule dada akakaa kimya. Hasa bibi akalogoma mwenyewe huku.
Akaendelea kuongea.
Mimi sitaki. Yaani kama ni kunitoa hapa kwa ajili ya sigara bora nitoke kuliko kuacha sigara.
Aenda akakae wapi huyu bibi jamani huyu?
Sasa mimi nikamwambia hivi bibi, kwanza hata hajagomba. Si alikuwa anasemea tu kwamba unamuumiza kifua. Tena mimi nilivyomchukulia yule dada alikuwa anakuambia kiutani. Akasema hamna, yaani mimi kuhusu sigara usinitanie, nitanie kitu kingine. Kama wewe utumii, utumii. Niache mimi nitumie, usininyime la.
Furaha yake.
Nikamwambia kwani yeye kakunyima la? Tena yeye yule dada sasa alivyomwambia tu hivyo, akaona bibi ameliamsha. Akanyamaza. Bibi akaanza kuongea mwenyewe huko. Akagomba yaliyomtosha, basi akawa amelala.
Wewe na bibi yako wewe? Hapana, hapana kwa kweli. Sasa bibi hapa alikupata wapi?
Bibi alinipata dukani nikawa nanunua unga, nilikuwa nimetumwa unga dukani pale.
Hapa Mwanza. Sasa mkapatana hela zote hizo mimi nazitoa wapi? Huyu bibi huyu. Nimwambie hivi, ana marafiki zake wengine Wahindi kule, au anaenda kutafuta kula kulipe mshahara. Kwa hiyo sasa hii hela unaenda kukata hela unampa. Alafu
Hii naenda kumpa. Katia za kwake, bibi shika. Hela zako nimezileta. Umezitoa wapi? Sasa hapo ninaenda kumweleza.
Mwambie umekuja kwangu kuchukua mshahara wako.
Hapo sasa naenda kumweleza ukweli. Bibi, nimetoka hapa kwa hasira bila kukuaga.
Wewe
Nimeenda kwa Flora, nimechukua mshahara nije nikulipe. Hizi hapa hela zako bibi, shika. Kama za kwako ukiziona ulipoziweka, ukiamua unirudishie unirudishie, usiponirudishia basi. Sitaki kelele na wewe. Basi.
una miaka mingapi?
Mimi na miaka 25.
Una mtoto?
Nina watoto watatu nyumbani kwetu na mama yangu.
Wangapi? Wako wapi? Wanakaa na nani? Bibi kipindi hiki amepatikana. Bibi afurukuti.
Kwa nini? Kwa nini?
Bibi akilianzisha huku naona alianzisha huku.
Hamna.
Mnakaa katikati. Yaani wewe ukiongea na bibi akiongea mnakaa katikati.
Hamna, akiongea mimi namwacha tu.
Mnaenda sawa.
Ila akinichosha kwa maneno na mpaka mawili tu basi.
Unamjibu. Alafu unanyamaza.
Ya muhimu.
Jamani, huyu ni mtoto ambaye anakaa na Bi Zainab. Bi Zainab ni kiboko yangu. Yaani ni kiboko yangu. Kila ninachompa siku mbili anakwambia nimepoteza. Kila simu nimeshamnunulia zaidi ya 4 anapoteza.
Nasema alipoteza.
Na akija hapa anasema nalala hapa mlangoni mpaka mnihudumie, kwa sababu nyie ndo mlinitoa kule nilikokuwa nakaa kwenye mawe, mkaanza kunihudumia. Sasa hivi hata nikiombaomba sipewi, naambiwa mtoto wa Flora, Flora na hela yako, kamwambia akupe. Kwa hiyo bibi amekuwa ni msumari mkubwa sana kwangu. Kiukweli nimeongea sana, ninaona hapa napigiwa simu na daktari wa Mariam. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki. Tuendelee na mengi mengine yanayokuja kwetu, lakini usisahau kutuchangia chochote. Angalia misalaba nilionao ni mingi na nategemea wewe ndio uweze kunisaidia niweze kuvuka. Leo mrembo kaja kuchukua mshahara wake hapa. Bibi alimwambia mimi ndo nitakuwa namlipa. Na bibi hatuwezi kumwacha kakaa ndani peke yake, yule ni mtu mzima sana. Kwa hiyo anaweza kaishi peke yake ndani, ikatokea cha kutokea, pengine labda ungeweza kuokoa maisha yake, akapoteza maisha kutokana na kwamba amekosa mtu wa kwenda kumuongelea kwamba amezidiwa.
Na siku hizi amezidiwa bibi mpaka anakunya ndani. Na mimi hapo nakubaliana naye kwamba akazidiwa. Yaani siku hizi anakunya ndani, ila sasa anakunya kwenye kindoo. Ukiamka asubuhi basi unaenda kumwaga.
Asante sana mtazamaji, sina la ziada kwa siku ya leo. Bibi ananifurahisha mno. Na amezeeka, msamehe, sawa eh?
Anadai miguu inamuuma.
Asante sana.
Simlaumu, si anasema miguu inakuwa inamuuma. Kwa hiyo kwenda nje ni mtihani. Bora hata anye hapo hapo.
Bibi anakunya ndo.
Anakunya ndani, unafikiri utani?
Kiaume.
Anakunya kabisa maskini.
Yaani leo Judy umeniweza.
Ila mimi namwambia kunya tu mama yangu. Ngoja ninyi, si hata hivyo ulikuja kwa ajili yangu eh. Ina maana anafanyia makusudi.
Hiyo sauti uiweke. Acha tu nifanyeje Judy? Acha tu fanyeje?
Hata
Unamwambiaje bibi?
kwamba
Yaani akitaka kunywa unamwambiaje?
kunya hapo hapo bibi. Akasema acha ninyi kwa sababu ulikuja kwa ajili yangu.
Utanimwagia mavi yangu.
Habari za kumwaga akwambii, kama ukimwaga umwage, kama unaacha uache. Lakini yeye kanya kwa sababu nilikuja pale kwa ajili yake. Yaani bwana.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.